Hauchi hauchi, hatimaye kumekucha. Shughuli ya kutia saini makubaliano ya muungano wa One Kenya hatimaye imefaulishwa leo.
Stand behind their respect.
Vinara wa vyama KANU, Wiper na Kenya United Democratic Farmers na Movement for Democracy and Growth vimetia saini mkataba wa makubaliano na kurasimisha muungano wa OKA.
We postponed and said we needed time to fine-tune the clauses. The naysayers thought that was the end of One Kenya Alliance.
We made ourselves not a promise to the people of Kenya, but a covenant with the people of Kenya, because promises are there to be broken. But a covenant is a covenant, and we all know that.
Vinara wameweka wazi kuwa muungano huo upo tayari kwa mazungumzo na watu wenye maono sawa nao, na endapo hilo halitafaulu, wako tayari kuwa debeni katika uchaguzi wa Agosti 9.
We talked about the possibility of a grand coalition. But we have our coalition here, and we are set. If others don't want to engage, we are ready to go to the wire.
There are things that are going on, and we believe if they go on well, we will be a bigger team. If not, this is a good representation of the Republic of Kenya.
Mkataba uliotiwa saini utawasilishwa kwa afisi ya msajili wa vyama nchini kulingana na sheria za miungano ya kisiasa nchini. Baada ya tarehe 26 Mei mwaka huu, hakuna chama kitakachoruhusiwa kujiondoa katika muungano ama kujiunga na miungano mingine.
Jimmy Kibaki came to see us yesterday. He is consulting, and next week, New Democrats will be joining OKA.
Kwa sasa OKA ndio muungano wa kwanza kuwa na mkataba wa makubaliano uliotiwa saini.
Principals.
David Kagina, K24, Nairobi.